Kill them before they grow. Uweni watoto wa maskini kabla hawajakuwa na akili. Atawaua vipi? Atawanyima elimu. Nothing else. Akupigi. Hizi shule ziko hapa ni tangu Kenya ipate uhuru. Nadhani hakuna zingine mumetengezewa za kisasa. Hakuna university, kwa sababu mtoto wako akienda kusoma atapata akili ya kupambana na mtoto wa tajiri. Na munisikize, mimi nimekuja hapa, nimesema siombi lolote, nimekuja tufunzane. Mungu anifungulie barabara yangu nirudi. Ukitaka iweke akilini na moyoni, kama hutaki wembe ni yule ule. Si namna hiyo? Anaua vipi mtoto wa maskini? Wangapi wamesoma kitabu ya Simon Makonde? Wangapi wamesema? Haya, naona tuko wazee watatu hapa. Moja, mbili, tatu. Simon Makonde. Simon Makonde alizaliwa Jumatatu, akakufa Ijumaa.
Unakumbuka hiyo? Simon Makonde alizaliwa siku ya Jumatatu akakufa Ijumaa. Wacha acheze, wacha acheze. Haya, wacha nikupe historia sasa. Simon Makonde wa hapa Changamwe anazaliwa siku ya Jumatatu. Jumanne Simon Makonde wa Changamwe anaenda shule. Shule inakaa kama Shakahola. Anaenda anafukuzwa kwa sababu hakuna basari, shule ni mbovu, mvua ikinyesha ni shida. Yule mwanasiasa hakujenga shule kwa sababu mtoto wake anasoma shule nzuri, hana haja na watoto wa maskini. Jumanne anafukuzwa hiyo shule kwa sababu hana basari. Jumatano Simon Makonde wa Changamwe amekuwa mtu mzima, amebalehe, anaona wenzake wameoa, wamenunua gari, wamejengea mama zao nyumba, yeye hana mbele wala nyuma. Jumatano Simon Makonde anaenda kutafuta kazi. Akibisha ofisi anaulizwa kama ako na degree. Hana, kwa sababu shule hii kujengwa hakulipiwa basari, hapati kazi. Si watoto wengi mkienda kuwatafutia kazi mnaulizwa degree na hawakujenga shule, na ule unauliza degree hakusoma pia yeye. Si namna hiyo? Hiyo ni juma ngapi? Alhamisi, Simon Makonde wa Changamwe, Alhamisi asubuhi amechanganikiwa, hana bibi, ameanza kuwa mtu mzima, hajui afanye nini. Anasema niko na pressure, niko na depression, mamangu ni mzee, babangu ni mzee, wacha nitafute kitu nitatumia nisahau shida zangu. Alhamisi anachukua mogoka, anakaa chini ya vibanda, macho yamemtoka kama tochi, anakula mogoka. Ikifika saa 7 anaongeza bangi, chang'aa, pombe, heroin, cocaine. Ikifika saa 12 Simon Makonde wa Changamwe ni teja. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Saa 12 yeye ni nani? Ikifika saa 2 usiku, siku ya Alhamisi, Simon Makonde wanaita Arosto, anataka kula dawa, anaanza kutetemeka. Dawa ile ya mchana imeisha kwa mwili. Mamake ni maskini, babake ni maskini, hawana pesa, hajui atoe pesa wapi. Saa 2 usiku Simon Makonde wa Changamwe anashika panga. Haendi kuua matajiri Nyali, haendi kuua matajiri Kizingo, haendi kuua matajiri Vipingo. Anashika panga, anaua maskini wenzake hapa Changamwe. Anapiga mama panga, anakata mkono, anaua. Anapiga mzee asubuhi akienda dukani, anaua. Anakata Simon Makonde asisome. Jumamosi ashakufa Ijumaa, mwili umechukuliwa, unarushwa kama umbwa kwa Land Rover ya polisi, inapelekwa mochari. Kama wewe ni Muislamu utazikwa hiyo siku. Unapelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti. Mamake ni mzee, babake ni mzee, walikuwa wanategemea huyu mtoto, mtoto ameenda, hawajui wafanye nini. Jumamosi yule mwanasiasa tapeli aliyekataa kujenga shule anakuja kwa matanga ya mtoto wako, na anakuja anajifanya, nilikuwa na safari ya kwenda Marekani, nimekatiza ghafla, nimekuja, nimesikitika sana, huyu mtoto amekufa, lakini mimi kama mheshimiwa wako ninakuahidi tutakuangalia anytime ukitaka kitu tutakusaidia. Hii ndio namba yangu ya simu, ukiwa na shida yote nipigie. Hiyo simu haitawahi ingia. Si namna hiyo? Alafu yule mwanasiasa ako na akili, ataangalia, je, huyu mama anajulikana mtaani, ana ushawishi, ni mama anaweza niletea kura? Kama ni mama anajulikana, anapewa shilingi 5,000 na anapewa bandal moja ya sima. Na huyo mama badala ajiulize maswali, anasema asante sana, umenisikia mtoto, na mimi 2027 nitakuchunga. Unaona ujinga? Lakini kama yule mama hajulikani na ule mwanasiasa mtaani hajulikani sana, hana influence yoyote, anapewa shilingi 2,000. Unapewa kulingana na uzito wako wa siasa, si namna hiyo? Wale watakuwa kwa hiyo mkutano, mheshimiwa akikuja, wale kina mama wanasema ah, huyu ndio mwanaume bana. Si mwanaume, ameua mtoto wenyu, anapanga kuua watoto wengine akirudi tena kwa kiti. Mwanaume ni yule anajenga shule, barabara, analipa basari, huo ndio mwanaume. Jumamosi mheshimiwa ameondoka, pesa haitoshi, tunaweka matanga, disco matanga, ili tuchangishe pesa ya marehemu Simon Makonde wa Changamwe. Wale watahudhuria matanga yake wanaenda matanga yake kimadharau. Wale wako pale wanapiga disco ni walevi, wengine wanakula miraa, wengine ni wezi, wengine wamekuja kutongozana. Simon Makonde anazikwa kama umbwa. Hiyo ndiyo historia fupi ya wanasiasa na nyinyi. Nyinyi mnapiga kwa sababu ya kabila, chama, rangi na dini. Hiyo ndio malipo yenu. Akiingia hajui maana ya shule, akiingia hajui maana ya usalama, kwa sababu yeye anakaa mahali mzuri, iko umbwa, anachungwa na polisi, hajui ukimwambia tunapigwa mapanga hapa kwa makosa mliofanya. Kill them before they grow. Waueni watoto wa maskini kabla hawajakuwa na akili. Enyi kina mama wa Changamwe, fungueni macho, muanze kuchagua viongozi vile watu wa bara wanachagua viongozi. Wajua nyinyi hamjui kuchagua, wacha niwafunze ni kwa nini maendeleo iko bara, haiko hapa. Kutoka nizaliwe, nilipokuwa mwanahabari, nikienda shule zikifunguliwa, tunatumwa pale inaitwa back to school, tuende tuhoji watoto wakienda shule, tuwaulize mambo ya usafiri na vile wamejitayarisha. Nikienda pale Country Bus Machakos, Nairobi, ninauliza mtoto, habari yako? Mzuri. Unaitwa nani? Fulani. Unaenda wapi? Mimi naenda Murang'a. Shule gani? Shule fulani. Haya, wewe unaitwa nani? Mimi Rift Valley, wewe unaenda wapi? Kisumu. Wewe unaenda wapi? Eldoret. Wewe unaenda wapi? Garissa. Wewe unaenda wapi? Mahali fulani. Sijawahi sikia mtoto anapanda gari anakuja kusoma Mombasa. Mshawahi sikia? Mshaona pale kwa stage watoto wanatoka na mabegs wanaenda shule? Kwa sababu nyinyi hamjui kuchagua. Wale wanajua kuchagua wanapiga kura ya watoto wenyu, nyinyi mnapiga kura ya sima. Enyi kina mama wa Changamwe, angalieni vile bara wanachagua viongozi. Twende Nyanza. Mimi nawapenda sana Wajaluo, wanajua kuchagua viongozi. Twende wapi? Na ujue nikisema Nyanza, hata Kisii ni Nyanza, si ndio? Tuangalie vile wanachagua viongozi. Mko tayari? Twende Kisumu. Gavana wa Kisumu anaitwa nani? Hapana, nyinyi hamjui. Gavana wa Kisumu anaitwa nani? Profesa Anyang'. Jina ya kwanza. Gavana wa Siaya anaitwa nani? Wakili James. Jina ya kwanza. Wabunge wa Nyanza, mmoja anaitwa Dr. Nyikal. Jina ya kwanza. Wakili Peter Kaluma. Jina ya kwanza. Wakili Otiende Amollo. Jina ya kwanza. Ukienda Kisii unasikia seneta wao Senior Counsel, yaani wakili mkubwa Okong'o Omogeni. Jina ya kwanza. Hivyo ndivyo wanachagua. Twende Central, angalieni vile wanachagua. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure, jina ya kwanza. Injinia Nderitu Gachagua, jina ya kwanza. Kumbe ni madharau mnafanya. Kwa hivyo mnajua. Niendelee. Twendeni hapa Ukambani. Ukambani gavana wao unasikia anaitwa Wakili Mutula Kilonzo Junior. Jina ya kwanza. Twende tena Ukambani, Dr. Alfred, jina ya kwanza. Kwa hivyo ni makusudi. Halo, halo, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Twende Northeastern. Northeastern, angalia vile wanachagua. Ukienda Wajir, mbunge ni daktari. Ukienda mwingine anaitwa Meja Bashir, huyo ni mkubwa wa jeshi. Ukileta noma anapita na wewe. Ukienda kwa mwingine ni mwalimu. Ukienda kwa kina Duale, watu wako hivyo, wanachaguana kulingana na elimu. Haya, kuja hapa Mombasa. Ha? Halo, nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Ukija hapa Mombasa hakuna cha dokta, hakuna cha wakili, hakuna cha injinia, hakuna cha daktari, hakuna cha chochote. Hapa Mombasa, sikizeni, sikizeni. Hapa Mombasa munachagua watu wa kuongea kwa microphone. Akipewa microphone pale Tononoka aongee, unasikia mimi niko tayari kuwapigania, kukufa na nyinyi, kuzimia huwezi kufa ndio utaweza. Mimi nauliza watu wa Changamwe, mlichagua mtu akufe kwa ajili yenu ama alete maendeleo? Mlichagua mtu aende bunge Wakati wa ugavi wa rasilimali kaunti zote 47, utaona watu wa bara wameendelea na maendeleo, kwa sababu ukiingia katika bunge wamechagua mawakili, madaktari, mainjinia, maprofesa, wanaenda kujadili na kutunga sheria ya kulinda watu wao. Ndio maana juzi ukasikia tumeambiwa hapa kwetu ni kwa mabunge mabubu, hawaongei katika, na kama ni kuongea ni mmoja peke yake huongea, chuma cha reli. Ndio maana hawawatetei, kwa sababu biashara kati yao na nyinyi ni moja. Aliwapa pesa siku ya kampeni, mumepata pesa na yeye amepata kiti, anaenda kurudisha pesa yake, ana haja na nyinyi. Atakuja akiwa na pesa tena awanunue kama kaimati, aendelee na safari. Hapo hapo hata bibi yangu amekubali, ananiambia hapo, ngoja huyu ni mtunze huyu. Huyu bibi yangu ameniambia zuia hapo hapo mwanangu. Ni kwa sababu hamchagui kama wenzenu. Nimekuwa katika bunge la taifa peke yangu. Wakati bandari imeenda, nani alikuwa anapiga kelele? Mimi peke yangu. Wakakuja katika ofisi yangu, wakapiga risasi, wakanivamia kwa sababu nilisema lazima bandari iregeshwe hapa Mombasa. William Ruto alipoapishwa, nikamfuata nikamwambia ahadi ni deni. Akasimama KICC akasema bandari ya Mombasa imerudishwa Mombasa. Wale matajiri hawanipendi na mimi siwapendi, na sina haja na wao. Na mkiwaona muwaambie hivyo, waambie mimi naabudu Mungu aliye juu na kusikiza wananchi walio hapa chini. Sasa nimeanza kutembea, nimeanza kusaidia kina mama. Nimeambiwa na rais, nenda ukae na kina mama. Ndio leo tumeitisha mkutano wa kina mama peke yake. Nimeanza kupeana pesa ya miradi. Sasa wakiamka asubuhi, kila siku ni Mohamed Ali. Asubuhi akinywa chai, Mohamed Ali. Saa 4, saa 7, saa 12, wakilala, wakiota, wakifanya mapenzi. Unajua ni kwa nini wananitaja? Kwa sababu nikija kwenyu siombi kura, ninawaambia ukweli. Hawataki niwaambie ukweli. Ndio maana mwingine juzi anasimama anasema Mohamed Ali miaka 7 anaishi kwa hoteli. Mimi dunia nzima sijawahi sikia mwanaume anauliza mahali mwanaume mwenzake analala, ndio ujue ufanye nini. Wewe nakuuliza, nikilala juu ya hii dari na kazi nafanya, iko shida? Nikilala kando ya barabara na mimi naleta miradi, iko shida? Wakatoka kwa hiyo siasa, wakasema sasa siasa ya pili, season 2, Mohamed Ali sio mzaliwa wapi? Mombasa. Hiyo miaka yote hawajasema, kwa sababu nimeanza kuambia ukweli, wanajua hawa akina mama watachanuka. Sasa wanasema mimi sio mzaliwa wa hapa na sifai chochote hapa. Mkiwaona muambie, uwe Mjaluo, uwe Mkikuyu, uwe Mmasai, uwe Mkamba, uwe Mkisii, uwe Mswahili, uwe Mwarabu, uwe Mgiriama, uko na haki ya kuishi na kufanya kazi hapa na kutaka kuwa kiongozi hapa. Katiba ya Kenya imekubali. Na muambie hakuna mahali tunaenda, tutabanana Kukatwa kichwa, kesho watakuja kukuambia wewe si wa hapa, rudi Kitui. Wewe si wa hapa, rudi Kisumu. Wewe si wa hapa, rudi Kisii. Kaeni macho na mfungue macho. Si namna hiyo? Wao wamezaliwa hapa, wameishi hapa, kizazi chao ni kiko hapa. Wamefanyia nini watu wa Mombasa? Si namna hiyo? Wakakaa kidogo, wakaona hiyo haiendi, hiyo propaganda haiendi, wakaleta propaganda ya tatu, season 3. Wakasema Mohamed Ali siku hizi amenyamaza kwa sababu amepewa berth kwa port. Mliona hiyo video? Mimi najua berth aina mbili. Kuna berth ya BERTH ambayo ni ya bandari, ni mahali meli inatua, si namna hiyo? Na kwa wewe kupewa hiyo ni lazima uwe na mabilioni ya pesa. Na hiyo baadhi wanasema berth 3 ni ya mfanyabiashara fulani mashuhuri hapa. Baadhi ya pili ninayojua ni BIRTH. Hiyo ni baadhi ya kuzaa, si namna hiyo? Kama ni ya kuzaa mimi katoto hodari. Kama ni hiyo, hiyo nitakubali kwa sababu nilikuwa na watoto wangapi? Niko na watoto wangapi? Na mpangilio wa kufikisha 11 kama kiwanja ya mpira. Lakini kama ni ile baadhi nyingine, hiyo mimi sijui. Hiyo propaganda imeisha sasa. Season 1 anaishi kwa hoteli. Season 2.